السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للعالمين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا Muhammad. فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. Ahibati fillah, ikiwa leo ndio tuanza durus zetu za tafsirul Quran, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika yale ambayo tutaweza kuyazungumza. Kabla hatujaingia katika kuizungumza Suratun Nahli ambayo ndio sura tulioweza kuichagua katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuiangalie hii Al-Qur'anul Karim. Hii Qur'ani ambayo ndio tunataka tuizingatie mojawapo wa sura zake. Qur'ani ni nini? Kwa sababu tuko katika mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi wa Ramadhani ambao umeteremshwa ndani yake Alquranul Karim. Je, Qur'ani ni nini? Alquranul Karim kalamullah, Qur'ani tukufu hii Qur'ani kalamullahi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni al-mu'jiz. Qur'ani ambao imeshinda, Qur'ani ambao haina mfano wake, hakuna mtu aweza akaleta chochote kinachofanana na Al-Qur'anul Karim. Almunazzalu ala khatamil anbiya'i wal mursalina sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani ambayo imeteremshwa juu ama imeteremshiwa kwa yule ambaye ni khatamul anbiya, mwisho wa nabii katika manabii na mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndio mwisho wa hawa manabii na mwisho wa mitume, biwasitati amini alwahyi Jibril alayhi salam. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu hii Qur'ani ambayo imeteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambao ndio mwisho wa manabii kupitia kwa Jibril alayhi salam. Almanqulu ilaina bitawaturi, ambayo imegurishwa kwetu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwetu sisi kwa njia ambayo ni njia ya tawatur. Tukiwa twazungumzia tawatur, tawatur ni kitu kipokelewe na watu wengi ambao hawa watu ni muhali kwa wao kukaa kuwafikiana kudanganya ama kuwafikiana katika urongo. Mfano, hili kundi la watu lipokee hii aya, Kundi hili la watu kila mmoja wake akilipeleka apelekee kwa kundi lingine, yani watu ambao watakuwa wamepokea ile Qur'ani ama wamepokea zile ayat, iwe ni watu wengi ambao ni vigumu, haiwezekani kwamba kwa kuwa wameipokea ile aya wote, kwa kuwa hawa wote wamepokea hii aya, haiwezekani kuwa ni urongo. Moja kwa moja ni ukweli, kwa sababu hao wote walivyo wingi hivi wakubaliane kwamba hii ni aya iliyoteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu mpaka kwa mtumi wake, tukaipokea mpaka kufika kwetu sisi, kisha kwa hali hii hii haikubadilika. Hiyo ndio tawatur. Almutaabadu bitilawatihi, kando na kwamba Qur'ani imegurishwa imeletwa mpaka kwetu sisi kwa njia ya tawatur, pia hii Qur'ani ni ile ambayo kusoma kwake kwetu sisi ni ibada. Tunapoisoma Al-Qur'anul Karim sisi twapata thawabu ambayo Qur'ani hii imeanza na Suratul Fatiha na ikahitimishwa na Suratul Nas. Qur'ani hii ndo ile ambayo imetolewa tahaddi mpaka kwa zile sura fupi fupi. Kama kuna mtu aweza kuzileta mfano wake alete, hata kama ni zile sura fupi fupi kama Suratul Kauthar. Tukiwa twazungumzia ama tukiwa twaielezea Al-Qur'anul Karim, tumesema huwa kalamullah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja kwa moja yatoka maneno mengine yote. Maneno ya mwanadamu hayako hapa kwa Qur'ani, sio maneno ya mwanadamu. Maneno ya majini hayako hapa, maneno ya malaika hakuna. Tukiwa tuzungumzia Al-Qur'anul Karim, tuzungumzia kalamullah. Pia kuna maneno mengine ambayo yaitwa kalamullah, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza alipokuwa katika Suratul Kahfi aya ya 109. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada, kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu hata ukachukua bahari ile namna ilivyokubwa ukafanya ndo wino ambao utatumia katika kuandika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi bahari itaisha, hujamaliza kuandika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani imetokamana kutoka haya maneno, ni maneno tofauti na Al-Qur'anul Karim, sababu Qur'ani inao mwanzo, inao na mwisho. Tukizungumzia al-munazzalu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, iliyoteremshwa kwa Muhammad, yametokamana maneno mengine ya Mwenyezi Mungu ambayo yameteremshwa kwa mitume mengine, maneno ya kama Taurat, Injili. Hivi ni vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini imekhtalifiana na Qur'ani kwa sababu Qur'ani ndiyo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yameteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukizungumza almutaabadu bitilawatihi, kwamba Qur'ani ni ile ambayo kusomwa kwake ni ibada, unaposoma wapata thawabu. Qiraat zingine kama ahad, al-ahadithu al-qudsiyya, zote zimetoka kwa sababu mtu akisoma hizi ahad ama al-ahadithu al-qudsiyya haisomi kwa kuwa atapata thawabu kule kusoma kila herufi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia. Baada ya kuiona Qur'an ni nini, nataka tuangalie na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama tuangalie na hadithi. Kwa nini? Kwa sababu zote Hizi zimeletwa kwetu sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukuzipokea moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kilma cha hadith huenda ikawa ama ikatafsiriwa kwa kitu chenye kuzuka ambao ni dhiddul qadim, kinyume cha kitu ambacho kilikuwa, kitu cha tangu chaweza kuwa ni kitu kilichozuka. Hata ukiona katika ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mvua ambayo imeanza kunyesha, muda umepita mvua, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia kilima cha hadithi, akasema kwamba hii ni hadithu ahdin, ni hadithi yani ni kitu kilichotoka karibuni kutoka kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia hadith imetilikiwa na imependelewa, ama mapendeleo yake ni kila mazungumzo ambayo yatazungumzwa ama yatagurishwa ama atayafikilizisha mwanadamu min jihati sam'i au alwahi, kwa njia ya kusikia ama ya kuteremshiwa wahi, ikiwa ni katika wale ambao wanateremshiwa wahi, fi yaqadhatihi au fi manamihi, katika kuwa kwake macho au kuwa kwake amelala. Kwa taarifu hii ya pili ya hadith, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Suratu Nisa aya ya 87 alipozungumza, waman asdaqu minallahi haditha, na ni nani mkweli zaidi kuliko Mwenyezi Mungu kimaneno, kimazungumzo. Ama hadith kwa istilahi ya wanazuoni tuzungumzia ma udhifa ila nabii sallallahu alayhi wasallama, kile ambacho kimetegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, min qaulin, kutokamana na maneno, au fi'lin, au vitendo, au takririn, au vitu ambavyo ni takrir, tutakuja kuviangalia ni vitu gani, au sifatin, au sifa. Mfano haya yaliyotegemezwa kwa Mwenyezi Mungu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min qaulin, kutokamana na maneno. Haya ni maneno ya Mtume, hivi ni vitendo vya Mtume, hivi ni vitu ambavyo Mtume vilifanyika mbele yake wala hakuvipinga, hizi ni sifa za Mtume. Hizo ndio hadithi. Hadith yazunguka katika haya mambo manne. Mfano wa hadith ambao ni kutokamana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama hadithi ndefu ambayo iko katika sahihi ya Imam al-Bukhari na sahihi ya Imam Muslim iliyopokelewa kutoka kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliposema Mtume, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, ila akhir alhadith. Mtume aliposema innamal a'malu binniyati, hakika si jambo lingine, amali, matendo haya tunayoyafanya, kinachozingatiwa ndani yake ni nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu hupata kwa kile alichokinuilia. Huu ni mfano mmoja wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kimaneno. Ama kivitendo, hadithi ya Bwana Mtume sallam, lakini kivitendo tumesema hadithi ni kila kitu ambacho kimetegemezwa kwa Mtume sallam, min qaulin au fi'lin au takririn au sifa. Tumemaliza ya qaul, tuingia katika fi'l. Mfano wa hadithi ya Bwana Mtume kuonyesha vitendo vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ama kuonyesha hadithi ambayo katika mifano ya fi'li, Mtume aliposema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama vile ambavyo mmeniona mimi nikisali, kuonyesha kaifia ya sala. Na vile vile alipozungumza katika ibada ya hija, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada zenu, vile haji inavyofaa kufanywa.
Kwa hiyo ni watu wamwangalie Mtume, Mtume alikuwa akitekeleza hija vipi? Kwa hiyo imekuwa ni hadith fi'li, ni hadithi ambayo ni ya kivitendo. Ama iqrar ama takrir ni zile ambazo zimefanyika mbele ya Mtume ama masahaba zake wamefanya huko, Mtume alikuwa hayuko na Mtume hakupinga, Mtume hakusema kwamba hiyo haifai. Kama mfano wale waliokula mburukenge, Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko pale, lakini Mtume hakula na Mtume hakuwakataza masahaba zake kula. Mfano mwingine ni kile kilichopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume alituma saria, Mtume alituma kipote kende kikapigane vita. Kukawa katika kipote kama hiki kuna mtu ambaye kila akiswali akimaliza kusoma sura husoma Suratul Ahad, Qul huwallahu ahad Allahu samad. Akasoma qul huwallahu. Watu waliporejea wakamwambia Mtume, Rasulullah, tulipokwenda kule katika hii saraya ama katika hii saria, katika kipote ulichotutuma, kuna huyu mmoja alikuwa kila akiswali baada ya swala ama baada ya ile sura ya pili baada ya suratul Fatiha alikuwa akisoma qul huwallahu ahad. Mtume akamwambia, saluhu, muulizeni, li ayi shay'in yasna'u dhalika, kwa nini yafanya hivyo? Alipoulizwa akasema, nafanya hivyo kwa sababu hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii sura yaelezea sifati za Mwenyezi Mungu, na mimi napenda an aqra biha, nisome kwa hiyo sura kwa sababu ina sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia masahaba zake, akhbiruhu, mpeni habari yeye, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhibbuhu, yuwampenda. Halikufanyika mbele ya Mtume, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama akalipitisha, ama Mtume sallallahu alaihi wasallama hakulipinga. Mfano wa sifa ni kama vile alivyopokelewa namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko. Mtume alikuwa yeye ni mtu wakati wote ana furaha. Mtume alikuwa ni mtu tabia zake ni nyepesi. Mtume alikuwa ni mtu laisa bifadhin wala ghalidhin wala sakhabin wala fahashin wala ayabin. Mtume hakuwa ni mtu mwenye kutia aibu vitu. Mtume hakuwa ni mtu ambaye lugha zake ni lugha za matusi, ni lugha kali. La, zote hizi twaelezewa sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kana yatakhatamu fi yaminihi, alikuwa akivaa pete katika mkono wake wa kulia. Hizo zote ziko katika kueleza sifa gani Mtume alikuwa, shamaili za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa nini tumezungumzia hadithi? Tumezungumzia hadithi kwa sababu kuna hadithi moja ama hadithi zimegawanyika sampuli mbili. Kunao hadithun nabawi na kunao hadithun qudsi, ambao hapa kwenye hadithun qudsi ndiyo kunao maneno ambayo tunataka tuyazungumze tukiwa tuizungumzia Al-Qur'anul Karim. Kwa nini? Kwa sababu tukizungumzia al-hadithul qudsi, hadithi takatifu, hadithi ambazo wanazuoni wazungumza sema huwa ma yudhifuhu an-nabii sallallahu alayhi wasallama min al-kalami ila Allah ta'ala, ni kile ambacho mtume yuwakidhifisha, mtume yuwakitegemeza kwa maneno kumtegemezea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hali hii Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwawa rawin likalami llahi ta'ala bilafdhin min indihi sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwawa ni mpokezi wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matamshi yake yeye. Mtume amepokea maneno lakini matamshi ni yake yeye. Na mtu anapopokea hizi ala hadithul qudsi ama anapopokea hizi hadithun qudsiyun, inakuwa amepokea kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallama musnadan ila Allahi azza wa jalla, hali ya kuwa ameifanyia isnadi kwa Mwenyezi Mungu, yani sanadi imetoka kwa Mwenyezi Mungu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume kwa wengine. Mfano, mtu aseme qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fima yarwihi an rabbihi azza wa jalla. Ama mtu aseme qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qala Allahu ta'ala, kama vile Mtume Mwenyezi Mungu alivyosema anfiq unfik alaika. Huu ndio mfano wa hadithun qudsi. Mtu atauliza, je, kuna utofauti gani kati ya Al-Qur'anul Karim na hadithun qudsiyun? Tofauti ziko tofauti kadhaa. Mojawapo wa hizi tofauti ni kwamba Al-Qur'anul Karim ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambao Mwenyezi Mungu ameyateremsha kwa Mtume Muhammad kwa matamshi yake yeye Mwenyezi Mungu, na akayatolea tahaddi, akawapa tahaddi Waarabu wote walete mfano wake, wakashindwa hata kwa sura 10 au kwa sura moja. Na hii tahaddi yaendelea ila yaumil qiyama. Qur'ani ikawa ni mu'jizatun khalidatun ila yaumiddin, ni muujiza wa kukaa milele mpaka siku ya Kiyama. Na hii ni kinyume na alhadithul qudsi. Alhadithul qudsi haijatolewa tahaddi. Qur'ani hainasibishi isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Utasema qala Allahu Ta'ala, hakuna nyingine. Hata kama imepokelewa vipi, wewe sema qala si nani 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 qala Allahu Ta'ala. Lakini hadithul qudsi kama vile tulivyotangulia kusema, kad yurwa mudhafan ila Allah Ta'ala, huenda ikapokelewa kwa kutegemezwa kwa Mwenyezi Mungu. Inapopokelewa kutegemezwa kwa Mwenyezi Mungu, nisba kama hii taiita ni nisbatu insha'in. Kasema qala Allahu au yaqulu Allahu Ta'ala, moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni nisba tunayoiita nisbatu insha'in. Ama ikiwa tutaitegemeza hii hadithul qudsi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, nisba kama hii itakuwa nisbatu ikhbarin, nisba yake ni ya kutolea habari, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiyo anayoitolea habari, kumtolea habari yale yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Al-Qur'anul Karim tofauti yake nyingine na Al-Hadithul Qudsi ni kwamba Al-Qur'anul Karim kulluhu manqulun bi tariqi tawatur, Qur'ani yote imepokelewa kwa njia ya tawatur. Kwa sababu hii ikawa Qur'ani ni qat'iyyu thubut, kinyume na al-ahadithul qudsiyya. Al-ahadithul qudsiyya nyingi zake ni akhbar na ahad, ikawa ni dhania thubut. Na hadithul qudsi huenda mara nyingine ikawa ni sahih, mara nyingine ikawa ni hadith hasan, mara nyingine ikawa ni dhaif. Lakini Qur'ani haizingatiwi kwa vigezo hivi. Qur'ani yote ni sahihi.
Ingawaje ziko hadithi ambazo ni zimepokewa kwa tawatur. Kama mustalah alipokuwa akizungumza sema mimma tawatara hadithu man kadhab wa man bana lillahi baitan wahtasab wa ru'yatun wa shafa'atun wal khawdhu wa mashu khuffaini wa hadhi ba'd. Ni baadhi ya hadithi ambazo zimepokewa kwa njia ya tawatur, kama ile man kadhaba alayya mutaammidan, ya hadithi zile zinazozungumziwa kujenga msikiti, hadithi za kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi za shafaa, hadithi zinazozungumzia birika la Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi za kugusa msahafu. Zote hizi zimepokelewa kwa njia ya tawatur, hizi hadithi zilizotaja, na hizi ni baadhi yake tu. Kwa hiyo ziko hadithi ambazo zimepokelewa kwa njia ya tawatur, na njia ya tawatur tumesema ni njia ile ya mapokezi ambayo wale walioipokea ni jamu, ni watu wengi ambao ni vigumu kwa wao tawatuuhum bilkadhib, ni vigumu kwa wao kuwa watakuwa wamekaa akasema sasa sisi tuhakikishe, hebu tutungeni hadithi, kisha hadithi ikawa imepokelewa na watu wengi. Wale watu kwa wingi wao yawa ni uzito wao kwa watakubaliana wote kwamba wazue. Hii ndio tawatur. Tofauti ya nne ya Al-Qur'anul Karim na al-ahadith al-Qudsiyya ni kwamba Al-Qur'anul Karim min indillahi ta'ala lafdhuhu wa ma'nahu. Qur'ani tukufu yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matamshi yake, maana yake, yote hiyo. Ikawa Qur'ani ni wahyun billafdhi wal ma'na, ni wahi kwa matamshi yake na kwa maana yake. Amma alhadithu alqudsi, hii hadithi ambayo ni hadithi ambayo tunaziita ni hadithu alqudsi, maanahu min indillahi ta'ala wa lafdhuhu min indi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, maana yake yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na matamshi yake yatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa kauli ambayo ni sahihi, ikawa ni wahyun bil maana duna al-lafz, ni wahyi ulioteremka kwa maana pasi na matamshi. Kwa sababu hii ikawa yafaa, yajuzu mtu kuipokea kwa maana kwa jumhur ya almuhaddithin, ingawaje Qur'ani huwezi ukaipokea kwa maana, ni mpaka uipokee kwa matamshi. Jambo la tano na la mwisho, ziko tofauti nyingi, lakini tutazungumza tu baadhi yake ili tupate kuendelea katika mukaddima wetu, ikiwa tutaizungumzia Qur'ani na vile vinavyozunguka katika Qur'ani, ili tukimaliza mukaddima kama huu tuweze kuingia katika kuitafsiri sura yetu ambayo ni Suratul Nahl. Qur'ani vile vile, ahibati fillah, ni mutaabadun bitilawatihi, ni ile ambayo kusoma kwake ni ibada. Mwenyezi Mungu asema faqra'u ma tayassara min alqur'ani, someni kile ambacho mtakiweza, kile kichache kutoka na Qur'ani. Ikawa yasomwa katika sala na nje ya sala, kama ilivyokuja katika hadithi, kama mtu yapata thawabu anapoisoma Al-Qur'anul Karim. Mtume aliposema man qaraa harfan min kitabillahi, kama ilivyopokelewa katika Musnad ya al-Imam Tirmidhi kumpokea ama kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sema kama Mtume sallam asema man qaraa harfan min kitabillahi ta'ala, yoyote atakayosoma japo herufi moja kutoka kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falahu hasanatun, mtu kama huyo ana jema moja. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na hili jema moja ambalo tulizungumza huenda ama thawabu yake ni thawabu ya mema 10, mfano wa mema 10. Mtume akasema la aqulu alif lam mim harfun Sisemi kwamba alif lam mim ni harf, la, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, na mimun ni herufi. Kwa hiyo mtu anaposoma alif lam mim, kwa alif amepata thawabu 10, lam amepata 10, mim amepata 10. Akimaliza alif lam mim amepata thawabu 30. Na vile vile ikiwa Qur'ani ni hivi, alhadithu alqudsi, mtu hawezi akaingia kwenye swala akaanza kusoma hizi ahadith qudsiya. Ahibati fillah, baada ya kuwa tumemaliza kutofautisha kuizungumzia Qur'ani na tukaitofautisha hadith qudsi na ahadithul qudsiya na alquranul karim, tuangalie nuzulul Qur'an. Qur'ani imeteremka vipi? Kwa sababu tutakuja kuzungumza tukiwa tuizungumza Suratul Nahl kwamba hii ni sura makia, hii ni sura iliteremka sababu nuzuli, aya hii sababu nuzuli ilikuwa hivi. Mtu atajiuliza sababu ya kushuka, kwani Qur'ani imeshuka vipi? Nuzulul Qur'an ina kaifia yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha Qur'ani kwa Mtume Muhammad kwa ajili ya kuwaongoza wanadamu wote. Na hii Qur'ani ina tanazulati tatu. Inao tanazulati tatu. At-tanazzulu al-awwal, kuteremshwa kwa kwanza kwa hii al-Qur'anul Karim ni ila al-lawhil mahfudh, mpaka katika al-lawhul mahfudh, kama Mwenyezi Mungu aliposema bal huwa Qur'anun majidun fi lawhin mahfudh. Na huku kuteremshwa huku kwa al-lawhul mahfudh ni kwa njia na kwa wakati ambao la ya'lamuha illa Allah, haijui njia hii au wakati uliopelekwa Qur'ani iliyopelekwa katika Lawhul Mahfudh isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yoyote yule ambaye Mwenyezi Mungu ametaka ajue kutokamana na ghaib anayejua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ilikwenda katika Lawhul Mahfudh jumlatan, kwa pamoja, kama Qur'ani yote kwa pamoja ikaenda katika ama ikapelekwa katika Al-Lawhul Mahfudh. At-tanzilu thani, kuteremshwa kwa pili ni kutoka kwa Al-Lawhul Mahfudh kuenda mpaka kwa Baitul Izza ambayo iko katika samaa dunia, mbingu hizi za dunia. Na Mtume sa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Suratul Qadri aya ya kwanza aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr, tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wa cheo. Kuteremshwa kwake huku ni kutoka kwa Al-Lawhul Mahfudh mpaka kwa Baitul Izza ambayo iko katika fi samai dunia. Pia Mwenyezi Mungu akaizungumza katika aya nyingine aliposema inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, katika usiku uliobarikiwa. Na Mwenyezi Mungu pia akazungumza katika Suratul Baqara aliposema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Hizi aya tatu zote zimetujulisha kwamba Qur'ani imeteremka usiku mmoja, usiku ambao umeitwa Lailatul Qadri, usiku ambao umeitwa Lailatul Mubaraka, usiku ambao uko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukichukulia kutokamana na aya ambayo iko katika Suratul Baqara. Ingawaje baadhi ya wanazuoni hii tanzili ya pili kutoka kwa Lawhul Mahfudh mpaka kwa Baitul Izza ambao ulikwenda katika usiku mmoja, ambao ni Lailatul Qadri. Wanazuoni wengine wamechukulia ama wamezungumzia kwamba hii ndiyo at-tanazzulul awwal, ndiyo tanazuli ya kwanza kama alivyoizungumza al-Imam Suyuti katika kitabu chake Al-Itqan fi Ulumi al-Quran. At-tanazzulu thalith, kuteremshwa kwa tatu kwa Al-Quranul Karim, kana biwasitati amini alwahi Jibril alayhi salam, imekuwa na hapa Qur'ani imeshuka kidogo kidogo. Hii ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akiteremsha Qur'ani ameiteremsha kidogo kidogo. Uko sawa? Na nini hebu nione. Igeuze store, igeuze hapo hapo, store, let it stand. Cancel. Let. Kwa hiyo hii tanazuli ya tatu, tanazuli hii ya tatu imekuwa kwa njia ama kwa kupitia Jibril alayhi salam, ikatumwa polepole polepole ama ikateremshwa polepole kwa muda wa miaka 23, kwa muda wa miaka 23, na huu ndio ulikuwa muda wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliotumilizwa katika dunia kama hii, kama mtume alipoanza kupewa wahi. Na hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza katika sura Ash-Shu'ara aliposema, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Ahibati fillah, Al-Qur'anul Karim inao marahili ya kukusanywa kwake, namna ilivyokusanywa. Iko marhala ambayo imekusanywa Al-Qur'anul Karim wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imekusanywa wakati wa Sayyidina Abi Bakr radhiyallahu anhu, na iko kukusanywa kwake wakati wa Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini pia hii Al-Qur'anul Karim ina namna ambavyo sura zake zimepangiliwa, ayat zilivyopangiliwa, majina haya yaliyopewa Al-Qur'anul Karim na hizi ajza ama vigawanyo ambavyo viko katika Al-Qur'anul Karim. Yote ambayo miongoni mwa majina yaliyopewa Al-Qur'anul Karim ni hiyo yenyewe Al-Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, Qur'ani ikaitwa al-Kitab. Mwenyezi Mungu aliposema laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, Qur'ani ikaitwa al-Furqan. Mwenyezi Mungu aliposema tabarakalladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira, Mwenyezi Mungu akaiita al-Qur'anul Karim adh-dhikr, inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwenyezi Mungu akaiita at-tanzil, wa innahu latanzilu rabbil alamin. Na majina yakiwemo majina yaliyotajwa katika Al-Qur'anul Karim. Mtume alikuwa akiteremshiwa wahi vipi?
Tumalizie na hii, kisha tukija katika darasa yetu ya kesho tutazungumzia tofauti ya suwar ambazo ni makia na suwar ambazo ni madania, kisha tuanze katika kuitafsiri Suratun Nahl. Wahi ni al-isharatu saria, ishara ya haraka. Kilugha wahi huenda ikawa ni al-ilhamu al-fitri lilinsan, mtu akapata ilhamu kana kwamba kuna kitu cha mwambia kitu fulani, kama vile na mamake Nabii Allahi Musa alipokuwa akipewa ilham, Mwenyezi Mungu asema wa auhaina, tukamteremshia sisi wahi, ila ummi Musa, kumteremshia mamake Musa, an ardhi'i, kwamba mnyonyeshe, msondeshe. Sio wahi yule tunaojua kupitia Nabii Allah, kupitia Sayyidina Jibril, la, sababu Sayyidina Jibril hawajili isipokuwa mitume ya Mwenyezi Mungu. Hapa twazungumzia al-ilhamu al-fitri, kama vile kuna al-ilhamu al-gharizi lilhasharat, kuna ilhamu ya kighariza ambao hupelekewa hawa wadudu kama vile chungu chungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowazungumzia aliposema wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Kisha kuna al-isharatu sari'a, tutaenda haraka ili tupate tu kupata ile sura ya hizi wahi. Al-isharatu sari'a ala sabili al-ihai war-ramz, kama vile Nabii Allah Zakaria, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliposema fakharaja ala qaumihi min almihrabi faauha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya. Kunao pia waswasatu shaitan, waswasa shaitani. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura. Ile ibilisi waja akutia tashwishi, ni kilugha ni wahi yule, kwa sababu wahi tumesema kama tulivyozungumza ni al-isharatu saria, ishara ya haraka haraka. Kisha kuna ma yulqihi Allahu ta'ala ila malaikatihi min amrin liyafaluhu kama qal, kama alivyosema Mtume sallallahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale Mwenyezi Mungu anapowateremshia wa malaika wake ili wafanye jambo fulani, ile pia ni wahi, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Al-Qur'anul Karim, idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Hii ni wahi kilugha. Ama tukiwa tunazungumzia wahi kwa manabii, mitume ya Mwenyezi Mungu, hapa tunazungumzia kalamullahi ta'ala, maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye ameteremshwa kwa mtumi wake, ala nabiyyin min anbiyaihi, nabii miongoni mwa nabii wake, na huu wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtumi wake, huenda ikawa ni moja kwa moja, huenda ikawa kuna zile wasita ama wasita ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiuweka katika kuteremsha wahi kama hiyo. Kunao sampuli tofauti tofauti ya wahi. Kunao wahi ambao ni ru'ya sadiqa, sawa? Kunao wahi ambao ni kupitia kengele, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopokelewa akisema, ahyanan yatini mathal ama mithlu salsalati aljaras, na nyingine hunijilia kama kengele inavyopigwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hii ndiyo kali zaidi kwake yeye. Na iko kujiliwa na Jibril alayhi salam kwa sura yake ya hakika ya kiumalaika ama kwa sura ya kimwanadamu. Iko kupitia kwa ndoto ambazo ni ndoto za kikweli. Hizi ni turuq, baadhi ya turuq nyingi ambazo Qur'ani imeteremka ndani yake. Tusiendelee zaidi hapa, ahibati fillah, Lakini kesho inshallah tukija tutazungumzia alfarqu baina, tofauti kati ya almaki walmadani min alquran alkarim. Kunao ayat ama suwar ambazo ni makia na vile vile madania. Je, tofauti yake ni nini? Kisha tukimaliza hii moja kwa moja tutaingia katika kuitafsiri Suratun Nahli. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.